Angalau angekuwa na tabia njema, tungesema mzee kakutafutia mke mwema. Na naamini wazee wote hufanya hivyo kwa sababu hiyo. Lakini sasa baba yako ana siri gani nzito katika hilo?
Mama, siwezi kumpenda mwanamke kwa kulazimishwa.
Nakupa onyo la mwisho. Sitaki tena kukuona unafanya kazi za humu ndani. Haustahili kufanya kazi za humu ndani. Mwenye haki zote za kufanya kazi za humu ndani ni Asha, na ndiye mke halali wa ndoa.
Mbona unakimbia sasa? Mbona unakimbia si mwanamke kwangu? Yaani ulikosa kufanya sehemu zote huko kama umlete chumbani kwangu? Mbona una haya wewe?
Simu yangu iko wapi?
My love, my love, wewe ndiye wangu, hata dunia ikinikataa.
Mara, tusikilizane kwanza. Hivi mwanangu, nini maana ya ndoa? Au ndo unataka kutia aibu sisi wazazi wako? Maana ulituomba huyu wala wako aendelee kukaa, tukakubalia. Sasa ni kwa nini mke wako wa halali umpi tendo la ndoa?
Baba, kiukweli sina hisia naye.
Nyamaza wewe, kenge mdogo mwenye madoa. Eti sina hisia naye. Hivi wewe kweli mwanangu nilijali? Au ndio watoto wa mjini wanasema mama nikatie chapati?
Mume wangu, hebu punguza ukali wa maneno.
Huyu ndio anavyotaka hivyo. Sasa nasema hivi, usiku wa leo lazima umpe tendo la ndoa mke wako wa halali. La sivyo, kama ukufanya hivyo, kesho awala yako asibaki. Sitaki kumuona na vinjari kwenye nyumba hii. Na akiendelea kubaki na wakati huo umeenda kazini, ukirudi utakuta maiti.
Mume wangu, maneno gani unaongea haya? Maneno mabaya haya, sio mazuri.
Ndicho nachokitaka.
Lakini sio kauli, mume wangu. Kauli mbaya.
Mbona inashuka? Haipandi. Ah, inachosha sana hii. Ah.
Kwa nini unahangaika rafiki, wakati kuna software ya Jamison? Nisikilize. Mwaka mzima nimekuwa nikipoteza pesa mpaka nilipokutana na Jamison ndipo nilipoanza kupata faida. Jamison ni trader mwenye akili sana ambaye ametengeneza software inayotumia AI kutabiri mienendo ya soko la forex. Jamison alinipa nafasi ya kujaribu programu yake. Cha kushangaza sasa, hapo ndipo nilipoanza kupata faida. Hebu ngoja nikuonyeshe jinsi inavyofanya kazi. Sasa hivi nafanya trading ya euro kwa USD. Kwa sababu software inaonyesha up, nitaweka shilingi 70,000. Hebu tuone matokeo. Boom! Trade ya kwanza faida 101,760. Hebu tufanye nyingine. Njia ni ile ile, bado inaonyesha up. Safari hii nitaingiza 170,000. Oh, ushindi mwingine 309,400.
Ndani ya dakika chache tu, usahihi wa hali ya juu kabisa. Ndani ya dakika chache tu, 348,470 tayari zimeshatolewa kwa ajili ya subscriber wangu pekee. Jamison anashare software yake bure kabisa kwa muda mfupi. Unachotakiwa kufanya ni moja, bonyeza linki iliyopo kwenye description yako kujiunga na Telegram ya channel ya Jamison. Mbili, bonyeza start. Tatu, mtumie ujumbe Jamison na ufate maelekezo ili kupata software. Usipoteze nafasi hii. Lakini kama linki iliyoko kwenye description yako haifunguki, pakua VPN yoyote ya bure, kisha chagua nchi ambayo Telegram inafanya kazi vizuri kama vile Nigeria. Baada ya kuunganisha VPN, jaribu tena kufungua linki, itafanya kazi. Kwa hiyo, bonyeza linki iliyopo kwenye description yako au comment na mtumie ujumbe Jamison ili upate software yako bure kabla haijaondolewa.
Ehe, bora nimekuona. Ulichokuwa unakitaka umekipata baba. Wewe si uliniambia mke wako narudi kesho? Kipi tena kilichobadilika?
Hata sielewi Asia. Hapa nilipo nahisi kuchanganyikiwa. Nahisi kabisa kuna mtu kanichoma.
Hey, Bakari we muongo, we mwanaume. Ila fresh. Simu yangu nimeisahau kwako, naomba ukanifuatie.
Tuombe Mungu yule mwanamke asione ile simu.
We, akiona ndo ataifanya nini? Hey, unanitania wewe.
Wewe umjui tu yule mwanamke. Yaani unauliza ataifanya nini? Wewe umjui yule mwanamke. Mimi ndio namfahamu vizuri.
Yeye ndo anijui. Nitamnyonga, nitampiga, silete masiala katika vitu vyangu. Naomba ukanichukulie simu yangu. Naomba ukanichukulie Bakari simu yangu. He, eti simu yangu mimi ataifanya nini? He, we, ukanichukulie simu yangu. Sasa hivi twende. Twende Bakari. Yaani simu yangu mimi ataifanya nini? Twende. Twende, twende.
Shoga yangu, mimi mbea sawa, ila wewe umezidi.
Unajua nini? Asia alizidi sana mashauzi na kujisikia. Tena haswa alivyokuwa na shoga yake ya Shakidimu. Hivi unakumbuka ile siku ya ndoa ya Tabu alivyofumaniwa kufungishwa ndoa ya mkeka?
Ndio nakumbuka.
Ehe, ile siku walikuwa wanaongea sana wale wasichana. Waliongea. Oh, sawa sawa. Ile ndoa ndio inafanana na hadhi yake. Ndoa tamu ya kuchekesha. Mara oh, ningekuwa mimi nisingekubali. Kwanza mwanaume wenyewe ni wahovyo. Leo hii huyo huyo mwanaume wa hovyo na hao wanataka kulala naye. Mimi iliniuma kwa kweli na nikashindwa kuvumilia.
Unajua Tatu, Asha ndo alikuwa anamtia uchizi. Na huko aliko sijui kama Ansa anamvumilia kwa tabia zake chafu.
Hey, halo. Ngoja tuone.
Nyota za usiku zimenikumbusha, nimefunga macho, naona sura yako. Sauti za upepo zinanong'ona jina lako, lakini moyo wangu unapigana vita. My love, my love, wewe ndiye wangu, hata dunia ikinikata.
Nipo hapa kwa ajili yako, ila moyo wangu unajua napitia maumivu kiasi gani, kiasi cha kwamba huwezi kufikiria.
Naelewa unachokiongea. Najua ni maumivu gani unayoyapitia, Naomba nivumilie mpenzi wangu. We are together because of love. But haya yanayoendelea yote hata mimi siyafurahiki. Naomba unipe muda mpenzi wangu, kila kitu kitakaa sawa. Nakupenda and I am never gonna change to you.
Je, ni kosa kupenda kwa dhati? Ni kosa kutafuta furaha yangu?
Ulikuwa unatafuta nini? Mbona kama kuna kitu unatafuta ndani?
Haya kuhusu. Hivyo mwanamke, hivyo unanichukuliaje mimi? Nakuuliza wewe unanichukuliaje?
Mimi ndo nikuulize wewe, unanichukuliaje mimi?
Wewe talaka inakuhusu.
Naisubiri. Unatisha talaka mimi? Mimi mwenyewe nishakuchoka mbona muda tu.
Eh? Umenichoka eh? Basi sawa. Nipe simu ya watu.
Simu? Simu gani? Ulinipa simu mimi wewe?
Tabu nitakuzingua. Nitakuzingua. Naomba nipe simu ya watu.
Eti nitakuzingua. Labda tuzinguane. Unadai simu, ulinipa simu mimi wewe? Ulinipa simu?
Hivi hiki ndicho nilichopangiwa kukipokea?
Hansi, kesho nataka kwenda kununua nguo. Kwa hiyo nahitaji 300,000.
Sina hiyo hela.
Utatafuta baba. Mimi siwezi kabisa kuishi kizamani. Maana huko mtandaoni najulikana sana tu mwenzangu. Yaani majanaume mengine sijui yakoje. Anataka kunifuja. Sijaja hapa kufujika mimi. Utatoa hiyo pesa utake usitake. Ovyo.
Wala haina haja ya kunifuata. Najua umebanwa.
Nakuhitaji Nilam.
Huwezi kunipata.
Mbona umekuwa mwepesi kukata tamaa kiasi hiko?